Sababu au malengo ya kukutana leo hapa kwenye hii warsha. Tumekutana hapa kwa lengo kubwa, malengo makubwa matatu. Moja ni ile kuwashirikisha au kushirikishana tulichojifunza kutokana na huu mradi, lakini pia kupata uzoefu wa wakulima wetu kutokana na mradi huu wa tisa. Lakini pili ni kuzishirikisha serikali zetu matokeo ya utafiti uliofanyika na kujadili mahusiano yaliyoko kati ya matokeo haya ya utafiti na sera zetu katika nchi zetu za kusini mwa Afrika. La mwisho ni kuzindua vitabu au Kiswahili kizuri wanaita machapisho ambayo yametokana na utafiti huu uliofanyika.
Kama tunavyofahamu wote kwa pamoja ya kwamba lengo la mradi huu ni kuimarisha uwezo na wa kujikimu kwa wakulima wetu wadogo waweze sasa kushiriki katika kujisimamia kwanza kiuwezo katika swala zima la kilimo na hatimaye kujiongezea kipato kwa mtu mmoja mmoja. Lakini hatimaye tunajua kabisa mtu mmoja mmoja akijiongezea kipato, ile sasa ule mwangwi tunaupata sio kwa jamii yote kwa ujumla wake tu, lakini pia serikali kwa ujumla, ule mwangwi tunakuwa tunaupata. Mwananchi mmoja mmoja anajiongezea pato, lakini jamii inajiongezea pato, na hatimaye serikali nao sisi tunapata pato kutokana na kodi au tozo mbalimbali ambazo zinapatikana, lakini zaidi tukilenga ukanda wetu wa jumuiya ya SADC. Ndugu zangu nyote mtakumbuka ya kwamba kwenye upande wa sera, serikali yetu ya awamu ya tano chini ya kiongozi wetu mahiri Dr. John Pombe Magufuli, serikali imeweza kutunga sera, imesimamia mikakati na utekelezaji wa mipango na miongozo mbalimbali inayochangia ukuaji na uendelezaji wa sekta ya umwagiliaji nchini. Sera hizi ambayo ni mikakati pamoja na miongozo ni pamoja na Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025, Sera ya Kilimo ya mwaka 2013 ambayo ipo kwenye mapitio, lakini pia tunayo programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili, yani Agricultural Sector Development Program ambayo tunaita ni SDP2. Lakini pia tunayo sera ya umwagiliaji ya mwaka 2010 na sheria yake ya mwaka 2013. Tunayo pia mipango shirikishi ya maendeleo ya rasilimali ya maji, lakini pia tunao mkakati wa mabadiliko ya tabia ya nchi, na pia tunao mpango kabambe wa umwagiliaji. Hiyo ni michache tu katika kuonyesha kwamba ni kwa namna gani serikali ya awamu ya tano inashiriki moja kwa moja katika suala zima la kuangalia sasa amba umwagiliaji sasa kinakuwa sasa ndio mkombozi katika hatua ya kuweza kumkomboa mkulima. Ndugu zangu, mimi niwahakikishie ya wazi kwamba mimi nikiwa ndiye mtendaji mkuu ndani ya Wizara ya Kilimo, mimi ni muumini mzuri sana katika kilimo cha umwagiliaji. Na mimi binafsi naamini kwamba kilimo cha umwagiliaji ndio kitakachotukomboa. Katika maana gani? Tunahitaji sasa tujikite katika kilimo cha umwagiliaji, tuwe na uhakika sasa wa kuvuna mazao mbalimbali kwa mwaka mzima. Ni kwamba tunaendeleza kilimo cha umwagiliaji na kukifanya chenye tija zaidi kwa kulenga zaidi zaidi mkulima mdogo kusini mwa bara la Afrika. Sasa haya tutayafanyaje? Ni kwa pamoja sisi wadau wote kwa ujumla, kila mmoja kwa nafasi yake. Serikali sisi tutafanya kwa hatua yetu, lakini hili lazima tuambiane ukweli ndugu zangu kwamba serikali peke yake hatuwezi tukatransform huyu smallholder tukamuondoa katika lile wimbi la umaskini. Hapana, tusaidiane katika hili. Serikali tunafanya ya kwetu na ninyi sekta binafsi mtafanya ya kwenu, lakini kila mmoja kwa jinsi ambavyo leo hapa tumegawanyika ni kwa namna gani tutaweza kufanya. Lakini pia ndugu zangu, ikumbukwe ya kwamba serikali tunayo Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ipo chini ya Wizara ya Kilimo. Sasa ni kwa namna gani ambao tutasaidiana na sekta binafsi kwa kutumia hiki chombo chetu tulichonacho. Tume ya Taifa ya Umwagiliaji Hii ndio tume mahiri na ndio chombo pekee kilichopewa dhamana na serikali ya kuhakikisha ya kwamba sasa wanakifanya sasa anaamini wanajikita katika miradi mbalimbali ya kuweza sasa kuboresha hiyo eneo la umwagiliaji.